Kama kawa kama dawa, tunaendelea na mapambano. Sasa bwana, nimepokea kifaa kingine kipya kabisa. Kama mnavyoona ni kifaa mahususi kabisa kwa ajili ya wale watu ambao hawataki kutumia sola na betri. Unatumia sola bila betri, ama unatumia betri, ama unatumia sola peke yake, ni wewe mwenyewe uamue. Kwa hiyo unaweza ukafunga betri, unaweza ukafunga sola na vitu kama hivyo. Kama unavyokiona hiki kifaa ni controller, pia ni rectifier, pia tunasema unaweza ukatumia bila betri, unaunganisha sola bila betri. Nafikiri mnanielewa nikizungumza hivyo. Kama unavyoona kifaa chetu, pini hizi zote 1 2 3 4 5 6, hizi pini unazoziona sita hapa, hizi pini ni output. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha taa zako hapa zikawaka zote kama unavyoona. Ama hapa kuna USB charging, unaweza ukachaji simu fast charge hapa. Alafu hichi hapa ni screen kwa ajili ya kukuonyesha kwamba ampia ngapi. Mfano ukiweka panel yako watt 100 hapa, unaona kabisa kwa sababu hauna betri. Panel ampia nani watt 100 ni sawa na ni ampia 5. Kwa hiyo katika matumizi yako ukizidisha ampia 4 au 5 hapa, inategemea na jua lenyewe. Ina maana kinakata, kinakwambia panel kule juu imezidiwa. Kwa hiyo hiki unaweza ukaweka panel kuanzia wati 50 mpaka wati 150 kama unavyokiona hivi. Ama usiku basi, kwa wale ambao usiku unajua panel mchana tu ndio inatumika. Usiku unaweza ukafunga betri yako hapa. Ukifunga betri hapa unaendelea kufurahia maisha. Unaunganisha taa zako zote hapa, unachaji simu, pia unaweza ukaangalia hata na TV na vitu vingine. Hii unayoiona hapa ni fuse. Hii ni fuse hapa. Hii ni fuse. Hapa ni sehemu ya kufunga betri. Haya ni maelezo yake. Betri charger ni volt 12, ina uwezo wa kuchaji, ina ampia 5, ina uwezo wa kuchaji hata betri ya N100. Output charging ni volt 12, charge controller, cooling system, DC output 6 pins, ampia mbili mbili kama unavyoona hapa. Hizi pin sita hizi. Unaweza ukaweka taa zako zote ukaendelea kufurahia maisha. Voltage, current, screen, maximum ampia 10 kama unavyoona hivi. Maelezo yake yamejaa kabisa hapo. Ama hapa kuna maelezo mengine kama unavyokiona kifaa chetu hivi. Kwamba kifaa hiki unatumia, nimesema kifaa hiki unatumia bila betri ama na betri. Kwa mfano hapa mimi hii ni nani yangu, hii ni sola yangu. Hii sola hii ni wati 100. Hii ni wati 100. Wati 100 unaweza ukatumia vitu vingi tu ikiwemo taa, hata TV unatumia. Ukichomeka hapa hivi utaona kabisa hapa kinaniletea maandishi. Kinaniambia output ni volt 12, current ni 00. Current ni 00 kwa sababu sijaweka chochote. Maana yake sijaweka simu, sijaweka nani taa, labda sijaweka TV. Unaona bwana? Kwa mfano hapa kwa haraka haraka huu waya wa USB labda nichomeke hapa uone USB. Hapa naweza nikachajia simu yangu hivi. Hapa ni panel bila betri, au unaweza ukaweka na betri, wewe mwenyewe uamue. Kwa unaona hapa charge, unapeleka charge kabisa hapo unavyoona, kama unavyoona. Na tukirudi kwenye kifaa chetu sasa, utakuta hapa chini kimeandika current zinazotumika. Hapa kimeniambia umeshatumia, kwa sababu simu yangu ilikuwa ina charge ya asilimia, ina charge kama asilimia 70 hivi. Kwa ndo maana hapa current inaambia umeshatumia 0.20 19, inacheza kwenye 20 na 19 current. Na output volt 12.60. Kumbe yeye unaweza ukachaji hata lithium battery zile. Zile lithium pack unaweza ukachaji kwa sababu hii ni charger pia. Hapa nimeweka solar. Solar hii ni wati 100 ambayo inafua kama kuna jua kali inafua mpaka volti 21. Sasa hiki kinauchuja mpaka unabaki standard ya betri kama unavyoona. Kinauchuja mpaka inabaki standard ya betri. Kwa hiyo unaweza ukakipiga hata ukutani. Kipiga hata ukutani kinakaa kama unavyoona hivyo, unachomeka taa zako. Kwa mfano hapa nina taa ya wati 5. Taa yangu ya wati 5 hapa. Pini yake ni pini zote zinatumika. Unaweza ukatumia hapa.
Ukitumia hapa au ukitumia hapa ni wewe mwenyewe tu uangalie. Kama unavyoona taa inawaka. Unaweza kutumia hapa, ukatumia hata hapa inawaka pia, ukatumia hata hapa inawaka pia. Pini zote zinafanya kazi. Na unaweza ukaweka taa zote sita, pini zote ukatumia ukaweka taa zote. Tuseme sasa ndio umeme umekatika. Nani, sorry. Ndio tuseme sola haileti tena, ndio usiku sasa hivi. Maana yake itakuwa off. Sasa ili uweze kukitumia utakuja kufunga betri yako hapa. Hapa kulikuwa na switch. Unaweza ka switch on au off. Sasa hapa utafanyaje ili uweze kuweka nani yako, betri yako? Unachofanya hiki kinakuwaga na kebo zake. Kebo za kubana kwenye betri kama unavyoziona hivi. Kwa black to black, red to red, sisahau. Nafungua terminal yangu nyekundu. Kumbuka pale kwa juu nilifunga sola. Hapa chini sasa ndio unaweza ukafunga betri. Kwa hiyo betri inaweza ikakaa, alafu na sola pia ikakaa. Kwa hiyo vyote vinakaa. Kwa hiyo sola inachajia betri, lakini huku unaendelea kufurahia maisha. Baadaye kama ina nani iko automatic yenyewe. Kama sola haichaji basi itahamia kwenye betri yenyewe kabisa. Kwa haraka haraka kama unavyoona hivi, kisha plug nani zangu hapa, utaona hivi taa zangu nimeshazibana hapa. Unaweza ukakipachika ukutani. Sasa ninaleta betri yangu kuanzia N7 mpaka angalau N100. Hii betri yangu hii ni N12. Hii kama inavyoona ni N12. N12 na black na bana kwenye red kama nilivyofunga kwenye red hapa, alafu black to black. Kiona hivi hakijawaka kwa sababu sijawasha. Nikiwasha tu hivi kinaniambia hivi volti 12.4. Hii beti ina volti 12, imeshuka shuka kidogo, ni volti 12.4. Matumizi yangu ni yale yale, ampere 0.20. Ni simu yangu ndo naichaji hapo. Kwa naweza nikaleta na taa nikaweka, utaona ampere zinaongezeka. Kwa hiyo nikibana taa yangu hapa ikiwaka, unavyoona imewaka pale, nikija kwenye kusoma ampere zangu hapa itaniambia hata volti kule zitashuka kwa sababu ni beti sasa. Volti 12.2 alafu ampere 0.6160 kama unavyoona. Kwa hiyo ni kifaa ambacho unaweza ukazunguka nacho porini, ukaenda nacho wapi, ukaenda nacho wapi. Kwa unaweza ukafanya matumizi unayotaka wewe kwa kutumia paneli ya sola. Sio lazima uwe na betri. Kwa hiyo unaweza ukatembea nacho bila betri kama unavyoona hapa hivi. Kwa hata nikileta ile sola yangu nikiplug hapa, nikichomeka hapa sola yangu, maana yake hapa itanionyesha ina charge. Kwa hiyo ina charge hii betri, hapo hapo utakuwa unafanya matumizi. Unafanya matumizi alafu ina charge hiyo betri. Nikitoa betri automatically hamna taa inayozima wala simu haizimi, hata kama uliweka ukomeka TV haitazima. Kama mnavyokiona kifaa chetu ndio hicho hapo. Na kwa karibu zaidi ni labda nikizima hapo, unaona kila kitu kinazima. Kwa hiyo kinabaki kama unavyokiona. Ni bidhaa moja ambayo ni matata sana, kwa sababu unaweza ukatumia bila sola na ni bila sola pia ukatumia bila panel. Kwa unaweza ukatumia betri peke yake bila sola, au ukatumia sola peke yake bila betri, au ukatumia vyote kwa pamoja, sola na betri hapo hapo. Na hiki kifaa kinaingia kuanzia solar panel wati 50 mpaka wati 150. Kwa ukiwa na wati 150 panel, ndivyo hivyo utafurahia matumizi mengi zaidi. Kwa unaweza ukaweka na TV, ukaweka na nani sabufa, ukaweka na mziki, kila kitu kama unavyokiona ndio hiki. Shukrani sana.